Sadisan, sharti dhabiti ya sita, an yakuna khurujuha, kuwe kutoka kwake lisafari, kwa ajili ya kusafiri, birifqati lmahrami, ni kwa kufuatana na mahrim yake. An yakuna khurujuha, kuwe kutoka kwake lisafari, kwa ajili ya safari, birifqati lmahrami, ni kwa kufuatana na mahrim. Sisi tunafanya makosa, keo unamsafirisha, anaenda wapi, anaenda wapi, wewe unampa nauli safari, huyo anakwenda. Makosa sheria, tunafanya makosa wallah, ni makosa tena makubwa. Keo unampeleka Tandahimba kwao, unampa nauli tu, anatoka pale Weru anakwenda mpaka Mtwara Mikindani, anapanda gari peke yake mpaka Mtwara mjini, anapanda gari safari mpaka anafika kwao Tandahimba. Hiyo ni safari, ni makosa. Yuko peke yake. Wewe unadhani humu njiani anakutana na wanaume wangapi? Wewe unadhani hakuna mwanaume atakayemtongoza mpaka anafika huko? Kuna wanaume atakaa nao siti hii moja. Wewe unadhani anaweza akakaa na mwanaume kuanzia pale atakapotoka mpaka anafika bila kuongea na mwanaume? Na mwanaume nadhani anaweza akavumilia kweli, akavumilia bila kumtoshea neno huyo? Hauoni kwamba hilo litachafua ndoa yako? Kwa hiyo tutekeleze ile jambo na tuzinduke wanaume. Wake zetu wakitembea mwendo ambao ni safari, tuhakikishe wanakuwa na mahrim, ima wewe mwenyewe au mahrim zake huyo binti mwingine. Kubali kama wewe mwenyewe umebana, basi kubali hata kumlipia gharama ya nauli mtu ambaye yuko kwao amfuate. Tumeona mpaka hapo? Tayib. والدليل حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، الله amesema la yahillu limra'atin, haifai, ni haramu kwa mwanamke, tu'minu billah, anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, tusafiru masirata yawmin wa laila, usafiri kitambo cha kutembea mchana mmoja na usiku mmoja, illa ma'a dhi mahramin alaiha, isipokuwa pale atakapokuwa ameambatana na mahrim yake. Umeelewa? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa idha kana al-khuruju duna masirati yawmin wa laila, na itakapokuwa huo mwendo wake utakuwa uko chini ya kitambo cha kutembea mchana mmoja na usiku mmoja, kadhihabiha ila suqi, kama vile kwenda kwake wapi? Sokoni, wal mustashfa, na wapi? Hospitalini. Sawa. Hapo ingekuwa ni bora zaidi tuseme kadhihabiha ila suqi au al mustashfa. Sawa, kadhihabiha ila suqi au almustashfa, sawa, au almasjidi, au anakwenda msikitini. Kadhihabiha ila suq, kama vile kwenda kwake sokoni, au almustashfa, au hospitalini, au almasjidi, au msikitini, wa ghairiha, na sehemu nyinginezo ambazo ziko urefu wake uko chini ya mwendo wa mchana mmoja na usiku mmoja, maana ni sehemu tu ya muda mfupi nafika. Fal afdalu, kilichokuwa bora, wewe mwanaume usijiaminishe sana, kilichokuwa bora an takhruja birifqatin amina, anaruhusiwa kwenda peke yake, lakini kilichokuwa bora zaidi ni kutoka huyo mwanamke hali ya kuwa amefuatana na rafiki mwaminifu na mtu mwaminifu, birifqatin aminatin, hali ya kuwa amefuatana na mwanamke mwenzake ambaye ni mwaminifu, imma afuatane na maharimu yake au afuatane na rafiki yake mwaminifu. Sawa, an takhruja birifqati amina, atoke hali ya kuwa amefuatana na rafiki yake mwaminifu ambaye ni mwaminifu. Asiyekuwa mwaminifu siruhusu. Bora zaidi afanye hivyo, anaruhusiwa kwenda peke yake msikitini, lakini kilichokuwa bora zaidi ni yeye atoke na mahrim yake au atoke na rafiki yake ambaye ni mwaminifu. Hifdhan lidiniha wa irdhiha, hali ya kuhifadhi, kwa ajili ya kuhifadhi dini yake huyo mwanamke na heshima yake. Umeelewa? Wadhalika, na hilo la kumwambia aondoke na mahrim yake hata kama ni msikitini, kwamba hilo ndio bora zaidi, au rafiki yake mwaminifu, kwamba hilo ndio bora zaidi, ni wujudi almunharifin, ni kwa sababu ya kuwepo watu waliokengeuka fi turuqat, katika barabara hizi zinazopita mpaka anafika msikitini au sokoni au hospitalini, wal aswaq, na katika masoko unayokwenda, mkeo anakwenda kununua bidhaa sokoni.
Humo barabarani, humo masokoni anamokwenda kuna wahuni wengi, watu ambao wamekengeuka, munharifuni, wamekengeuka, lazima atamtongoza tu mkeo. Sawa. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, wa hadithi Ibn Umar radhiyallahu radhi za Allah juu yake, qala sema Mtume amesema khairul albiqa'i, sehemu iliyo bora na yenye kheri nyingi, almasajid, ni misikitini. Wa sharrul biqa'i, na maeneo ya shari, eneo lenye shari zaidi, alaswaq, ni katika masoko. Umeelewa? Lakini angalia sehemu iliyokuwa bora zaidi ambayo na yenye kheri zaidi ni wapi? Msikitini. Lakini mwanamke ameambiwa kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kwenda wapi? Msikitini. Umeona hapo? Msikitini ni eneo lenye kheri kushinda maeneo yote katika hii ardhi, lakini kuswali nyumbani kwake mwanamke ni bora zaidi kuliko kwenda kuswali wapi? Msikitini. Sheria haijamwambia adumu kwenda wapi? Msikitini. Nini kinachoogopewa? Fitna. Umeelewa mpaka hapo? Sasa kama msikitini ameambiwa asikithirishe kwenda, ila atakapokuwa kuna haja ya kufanya hivyo, yani ameruhusiwa kwenda msikitini, lakini kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kwa sababu ya kuchelea fitna, wakati hiyo ni sehemu yenye kheri zaidi. Vipi sokoni akithirishe kwenda, wakati hiyo sehemu ya sokoni Mtume amesema ni nini? Sharrul biqa'i. Kwa masokoni ndio maeneo ya shari katika hii ardhi. Kwa nini akithirishe kwenda alafu akaenda aende peke yake? Sawa. Kwa hiyo bora zaidi afungamane na rafiki yake mwaminifu au aende na maharimu yake. Ni jaiz akaenda peke yake ikiwa patajiaminisha kwamba hataingia katika fitna, lakini bora zaidi asuhubiane na rafiki yake mwaminifu au maharimu yake. Rawahu At-Tabarani wa sahahahu Al-Albani fi Al-Jami'. Umeelewa mpaka hapo?